Kenya imetuleta hapa, tunakuja kuitisha haki yetu ya pesa. Na tunaitisha polepole, hatuna fujo. Tunasema wenye wametusimamia tafadhali, hiyo pesa aki tulifanyia kazi sana. Si mnaona mimi niko na mtoto kwa mgongo? Nilikuwa nanyeshewa huku, napigwa na baridi, tunaenda kuchoma takataka Mudaki, moshi. Sasa enyewe na hiyo pesa imekaa miezi karibu 2, nitafanya nini? Sijalipa nyumba. School fees, watoto wangu wanafukuzwa kwenda nyumbani. Tukimaliza tu hivi kufanya Kazi Mtaani, si tunauliza tukue tukilipwa pesa zetu ama ni aje? Tukue tukipewa pesa zetu on time juu tumefanyia kazi, si ati ni kitu hatujafanyia kazi.
Mwenye ako na pesa atupatie pesa yetu sisi kama wamama. Na mimi naongea na uko na uchungu juu nilifanya hiyo kazi, na mimi niko mgonjwa mpaka babu inauma. Pesa zangu wanilipi mimi, nipewe pesa zangu juu nilifanyia kazi. Mimi sikuzaki kitu ya mtu, na mimi hata jaza yangu isiende, nipewe pesa zangu. Watoto wangu wako nyumbani, walifukuzwa, nyumba ndio hiyo imefungwa. Mama mwingine alikuwa kwangu jana, ati anataka nimugaie kenye mama yangu alinipeania nipe watoto, nikamgaia mpaka nyumba ilifungwa. Sasa wanataka tufanye nini? Tukiimba watanipeleka jela, mimi wanipee haki yangu. Watuongezee. Susan Kihika aongelele hiyo kuhusu hiyo maneno. Ani yeye alikuwa wa kwanza kusema tunastahili kupewa dhao. Hiyo dhao watupee, watulipe na tutafurahia. Hata wakitupea mwaka moja tufanye wakitulipa hivyo, najua tutabadilika na watoto watakuwa vizuri na tutakuwa na shida. Hiyo pesa itatusaidia na nini? Imekaa karibu miezi 2. Tumefanya kazi sijui miezi 2, hatujalipwa, hatujapata pesa. Tufanya nini? Wanataka sasa tufanya nini? Hao watoto tutaua. Tutaua watoto. Hatuwezi ua watoto. Watupe haki yetu. Haki yetu watupe.
Hatujafurahia kwanza juu hatujalipwa kazi. Hii job si zako, asubuhi naamuka unaenda kuhaso, unakaa hivi, umegojea do, hazikamu. Mahitaji bado zinakuhitaji, pesa hakuna. Nyumba ndio hii imekuogoja. Hata kama uko solo, maisha ni hitilafu. Kuna serikali bado hii mpya tulichagua. Hiyo kwanza kutoka huko hiyo suti au mama wote hadi hao watu waangalie na watu ongeze kwanza job. Na hiyo wira kwanza ikamu ikiwa kamshahara. Ukienda kazi unajua wenyewe kuna mahali unaenda kupata ki. Na watu waangalia sana, si ati wanatuwekea pesa. Tukifanya job pesa inaingia. Mimi nikienda nibaie mama mwingine hapo, niende huyo naye abaie mwingine, unaona hiyo pesa ina muko. Lakini kama hakuna, si hata sisi zote tunalia mbavu, nitaanza kunyonga mama mboga huko. Na nikienda kukopa hawezi kujenga juu yeye anajua ni youth man, hawezi rudisha hiyo do. Hawezi kujenga. Hata watu waangalie sana hizo do zinakaa.